Yo, what's up homies, mommies and daddies na everybody ambaye anaisikia sauti hii saa hii. Hii ni Digital Info ya PMTV2. Na leo nataka nikuletee story ya kwake Tanzania Sweetheart Wema Sepetu ambaye ni mwigizaji nguli wa Bongo Movie, lakini pia alishawahi kuwa Miss Tanzania mwaka 2006. Sasa weekend hii kuna video clip ambayo imekuwa ikisambaa ikimwonyesha akifanyiwa mahojiano, na katika mahojiano hayo aliongea kuhusiana na maisha yake, lakini pia na kila kitu ambacho kinamkuta sasa hivi kwa upande wake yeye. Sasa moja kati ya ishu ambayo alizungumzia ni kuhusiana na kukata tamaa kupata mtoto, akidai kuwa umri wake umeenda, lakini pia hata ile hamu ya kusubiri mtoto imemuisha na hana mpango wa kufanya chochote kile kwa sababu ya kupata mtoto. Sasa maneno hayo yaliwagusa watu wengi ikiwemo mashabiki zake kwa upande wa Bongo Movie, lakini pia mashabiki zake kwa upande wa lifestyle ambayo Wema Sepetu amekuwa akiishi pamoja na wasanii wenzake wakimtia moyo na vitu kama hizo. Sasa mwanasoka maarufu hapa Tanzania ambaye ni Haji Manara, mpenda soka maarufu, yeye ameonyesha kuguswa zaidi na kupelekea kutumia video clip hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika maneno ambayo ni ya kumtia moyo na kumfanya asikate tamaa Wema Sepetu. Sasa Haji Manara yeye aliandika, pole sana Wema, najua unapitia changamoto kubwa ya kukosa mtoto, inagusa watu wengi hii, lakini endelea kumwamini Mungu. Kwake yeye lililo kubwa analifanya jambo dogo sana. Usikate tamaa kuendelea kumwomba. Naamini siku isiyo na jina utaamka na kwenda hospitali kisha kuambiwa wewe ni mjamzito inshallah. Moja kati ya watu wa familia yetu alipata mtoto wake wa kwanza akiwa na umri wa zaidi ya miaka 55. Sembuse wewe ambaye hata miaka 40 haujafika. Sasa Haji Manara alimalizia kwa kumwombea Wema Sepetu mema mwaka huu 2025 kwamba hauwezi ukaisha bila kupata mtoto, akiwatabiria na wengine ambao wana tatizo hilo. Sasa so Haji Manara tu, ni wengi ambao wamemtia moyo Wema Sepetu, wasanii, watu maarufu na madaktari na vitu kama hizo. Sasa wewe ungepata nafasi ya kumshauri au ya kuongea na Wema Sepetu kuhusiana na swala zima la yeye kupata mtoto ambaye anatamani sana na ni jambo ambalo alikuwa akilitamani kwa muda mrefu, wewe ungepata nafasi hiyo ya kuongea naye au ya kumtia moyo, ni kipi ambacho ungemwambia? Let me know kupitia comment. It is what it is. Ilikuwa ni Digital Info ya PMTV2. Mimi naitwa Bessy Benny. Mind you, usisahau kusubscribe, ku like, kushare na kucomment content za PMTV2. You already know. Stay tuned.